Rais William Ruto amejitenga na madai kwamba alisema bei ya unga huenda ikashuka pindi tu akichukua uongozi wa urais. Subiri kidogo nikuletee taarifa hizi kwa kina. Langu jina ni Ken wa Kenado Media. Iwapo huja subscribe kwenye Kenado Media, basi subscribe, ucomment na ushare kwa watu wengi zaidi. Karibu kwa taarifa zaidi. Rais William Ruto amesema kwamba huenda Wakenya hawakumwelewa wakati alipokuwa akiomba kura wakati wa kampeni. Rais amesema kwamba alisema sukari, unga na gesi zingepanda isipokuwa karatasi ya unga, sukari na mitungi za gasi. Hapa nimekuandalia kipande cha video ukitazame na kisha nitakuwa nikirejea rejea.
Nyinyi wote ambao mmeketi hapa, wacha niwaulize kitu. Unajua hao watu saa ingine wanafanya mimi nakonda sana. Hata nimekuja huko nivae hii leso ya Masai, at least mnaponiona hivi, mkiniona hivi, nikiwaona hivi, at least mnasema ya kwamba nimenona kidogo ama namna gani? Lakini sio ati mimi nimenona namna hivi, ni leso ambayo nimevaa kwa shingo kwa mabega. Lakini sasa wacha niwaambie kitu moja. Unajua ile wakati wa kampeni kuna vitu ambavyo nilikuwa nasema. Wacha niwaulize swali. Nyinyi mnajua maana ya bottom up? Kama unajua inua mkono juu. Ah, salale. Wacha niwaambieni maana ya bottom up. Unajua nyinyi mnasema ya kwamba mnajua sijui bottom up, lakini hamuelewi. Nyinyi hamuelewi. Acha niwaambie leo. Wewe kwanza wewe unacheka hapo lakini wewe hujui maana ya bottom up. Ule wakati wa kampeni nilikuwa nawaambia itakuwa ni mambo na bottom up. Nyinyi mna Aya, wacheni niwaambie, nyamazeni basi. Mambo ya bottom up ni kwamba unatoa unga 100 unaweka 250. Sukari inatoka 220 inaenda to 450. Alafu mafuta inatoka chini inaenda juu. Kila kitu, yani hiyo ndio maana ya bottom up. Unajua wakati wa kampeni nyinyi hamkuwa mnanisikia vizuri. Nyinyi mlikuwa mnaangalia tu kwa gari ambayo nimetumia, mnaangalia vitu ambazo nazo, hamuko keen kusikia ile ambayo nasema. Sasa ona sasa mimi napandisha sukari, nyinyi mnaanza kulalamiki hapa, na nyinyi mlinipigia mimi kura, nikawaambia kwamba bottom up. Kitu ingine ambayo ningependa niwaambie, ningependa kuwadanganya leo ya mwisho. Ningependa niwadanganye ya mwisho. Wewe kama unajua wewe ni kijana wa bodaboda, mimi kama rais nimepanga ya kwamba vijana wote wa bodaboda nitawaletea zile bodaboda ambazo zitakuwa zinatumia, hazitumii mafuta na mtumii nguvu, zitakuwa na mabawa kama ndege. Unapanda pikipiki yako, unachukua abiria, alafu wewe unakuwa hivyo hivyo unapuruka na pikipiki yako juu ya hewa. Isiona ni mzuri namna gani? Naona wewe unakasirika, lakini hivyo ndio mambo iko sasa. Sasa mimi ni rais, sasa mtafanya nini? Hakuna kitu ambacho mtafanya, itabidi tu muelewe.